Nikupe habari, kuanzia wakati wa Nuhu mpaka leo ni watu wengi sana wameshakufa, ni wengi. Fikiria kule Israeli kulikuwa mavita, Wafilistini, wa Midiane, kule Wayebusi, Washami, Wamaleki, watu walikufa sana, waliuanaka milioni. Nafikiri unasikia vita walipigana, waliua milioni elfu. Watu hao walipigana, waliua milioni elfu. Watu hao walipigana, waliua milioni, kwa sababu watu walishafariki wengi tangu kuumbwa dunia. Watu walishafariki wengi. Ndugu mpenzi, jitahidi na wewe usikose, kwa sababu wengi sana wataenda motoni. Wengi walikataa neno la Mungu, wengi sana walizarau neno la Mungu. Ndugu mpenzi unayesikia neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Acha nikuambie, Mungu anakupenda. Hii ni muda wako, chukua, take your chance. Mungu anapenda uende mbinguni. Mungu apende ubakie, kwa sababu ni wengi sana wanagonja kwenda jehanamu, ni wengi sana wameshafariki. Wewe bado ungali hai na unasikia neno la Mungu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Yesu anataka ubadilishe maisha yako. Badilisha tabia unayo, acha ile tabia ya zamani. Haijalishi mababu zako kule familia yako ilikuwa naabudu miungu, haijalishi mama yako bado anaabudu miungu, achana naye. Haijalishi mama yako, familia yako bado wanaabudu miungu, achana nao, usifatane nao, kwa sababu kila mtu ataenda kivyake na kila mtu atahukumiwa kadiri ya matendo yake. Ndugu mpenzi, wewe fatana na Yesu, mwamini Yesu, yeye bado yuko kazini ili upate kwenda mbinguni. Akija leo na leo kufumba na kufumbua, mnyakuliwe pamoja na Yesu. Yesu anakupenda. Yesu anajua kwamba yeye ni mwema. Yesu anapenda watu wote waende mbinguni, kwa sababu ni watu wengi wameshaandaliwa kwenda kuzimu, ni watu wengi wameshaendelea. Fikiria, niliwaambia tena mwaka wa 2020 watu 15 wameingia mbinguni, kuzimu walitetemeka sana, wakasema kwa nini watu hawapendi? Na ndio maana wameleta hayo maradhi. Umeona hayo maradhi ya corona ilikuja, tunaona milioni ngapi wamekufa, wangapi milioni wamekufa, lakini wewe ulibaki, umempa Mungu nini? Wewe umebaki, milioni ya watu walikufa na corona. Angalia milioni ya watu wengi sana wamekufa na wamegonjwa, lakini wewe bado upo. Ulimpa Mungu nini, ndugu mpendwa? Angalia maisha yako yakoje, ukoje na Mungu, ili upate kubadilisha maisha yako ya dhamani, uanze mambo ya mapya. Huu mwaka leo ujue kesho utakuwa wapi, ujue huu mwaka utaumaliza. Angalia kila siku kwenye TV, angalia kwenye mtandao, Roba anasema rest, rip, rest in peace, rest in peace. Kila siku angalia mambo yanatisha. Angalia tena watoto wadogo ndio wanaondoka. Je, wewe unajua kesho yako? Unajua kesho utakuwa wapi? Unajua ukiamka utaenda wapi? Ndugu mpenzi, acha mambo kunafanya. Acha kazi ya kuhukumu hukumu. Hey, huyu ni anakuaga hivi. Oh, kumbe na huyu naye anafanyaga hivi. Oh, kumbe huyu naye ni mtu wa hivi. Huyu naye sijui anafanyaga hivi. Acha kuhukumu hukumu, utahukumiwa. Usije kuhukumiwa. Mwambie Yesu akusaidie. Utengeneze maisha yako. Yesu ananiambia niwaambie, tengeneze njia. Ametuma mtumwa wa Mungu. Ametuma mtumishi wa Mungu. Ametuma mtumishi wa Mungu. Angalieni na mtuma mjumbe wa Mungu, naye aitengeneze njia. Ndugu mpenzi, amenituma mimi nije kuambia tengeneza njia. Yesu yuko mlangoni, anakuja kuchukua walio wake. Jiandae ndugu mpenzi, usije kubakia kwa ajili ya anasa za dunia. Anasa za dunia zitakupeleka wapi? Anasa za dunia zitakupeleka wapi ndugu mpendwa? Ya dunia yote yatapita na mambo yake, lakini Yesu atabaki milele na milele. Ndugu mpenzi, jiangalie mahali ulipo, jiangalie nini uko nafanya, jiangalie nini na kutenganisha na Mungu wako. Ni nini inasababisha wewe hauoni tena mkono wa Mungu? Ni nini na kutenganisha wewe au uendelee na kazi ya Mungu tena? Ni kitu gani kinasababisha wewe maisha yako yarudi nyuma? Jiangalie. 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 Sisi ni wasafiri sote. Hujui siku wala saa utaondoka. Inabidi tujiandae kila sana, kila dakika. Tujiandae wa ndugu wapendwa.